Nikupe siri za matajiri. Sikia nikwambie. Kwanza, matajiri hawaoni aibu kutumia idea au bidhaa za watu wengine kuweza kujiingizia kipato. Umenielewa? Ndio maana Alibaba hakuna bidhaa anayotengeneza yeye. Yeye katengeneza tu platform, lakini ni platform ya kufanya usambazaji wa bidhaa za watu wengine, lakini ile platform inamfanya aingize kipato endelevu. Ndio tofauti wake yeye na wewe. Umenielewa? Sasa wewe unaona aibu kusambaza bidhaa za watu wengine. Sikia nikwambie, Apple asilimia 6.7 ya mauzo yake inauza muziki ambayo ni huduma na bidhaa ya mtu mwingine. Umenielewa? Ila ina usambazaji ambao unasaidia kuweza kufanya waingize residual income au kipato endelevu. Haya, ukiangalia kama Airbnb, Airbnb ni kampuni ambayo inatumia nyumba za watu kuweza kuingiza kipato, ni bidhaa ya mtu mwingine. Umenielewa? Sikia nikwambie, usione aibu kutumia bidhaa ya mtu mwingine as long as una mfumo ambao unakupatia kipato endelevu.